Ni yale ambayo yanavutika. Hata kama una mwili mkubwa kama Mzaramo wa Simba, unavaa size ambayo ni ndogo, lakini bado inakuwa original, lakini jezi ambazo ni quality na ni grade ya juu kabisa. Kwangu mimi nafikiri ameangalia zaidi soko la ushindani. Soko la ushindani kwa sasa katika eneo la jezi ni kubwa sana, hasa pale ambapo dunia inataka kuelekea, kwa sababu ukiangalia Ulaya, barani Ulaya, biashara kubwa sana ni biashara ya jezi. Biashara kubwa sana biashara ya jezi. Vilabu mbalimbali duniani vinapata fedha nyingi sana kupitia jezi. Kwa hiyo hizo pesa, hata ukifua jezi yako haijikunji kunji kama vile imeliwa na ng'ombe au imeliwa na mtoto wa ng'ombe au imeliwa na ndama. Kwa hiyo Jayrutty, salute sana kwake, ameshusha mzigo wa maana sana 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 sana. Na nimevutiwa na jezi ya nyumbani. Home jezi au home kit ni miongoni mwa jezi bora sana, jezi rangi nyekundu ambayo nimevutiwa sana hapa kwenye V, kwa maana kwenye michiri, kwenye hizi papi hapa shingoni, kwa maana designing yake au cutting yake imenivutia. Ni V, lakini pia na rangi zile zilivyochagiza nyeupe na nyekundu pale, lakini pia hata zile cutting za mkononi zimenivutia sana, na hata pembeni huku imevutia. Ukiangalia ni jezi ambayo haina makelele, jezi haipigi sana kelele nyingi, jezi haina sauti nyingi sana kwa sababu ina vitu vichache sana. Ina mdhamini mkuu ambaye ni Betway yuko hapa, lakini hapa kuna Diadora, halafu kuna Mokola hapa pembeni. Mokola ambayo ni Mohamed Dewji, sio? Halafu huku kwenye mikono ndio Jayrutty amesimama. Kwa hiyo ukiangalia jezi za Simba sasa hizi unaweza ukaenda kuchumbia. Jezi ya Simba sasa hivi unaweza ukaenda ukavaa ukweni na ukapokelewa vizuri kabisa. Jezi ya Simba kwa sasa unaweza ukaenda nayo kanisani. Kwa hiyo kiufupi imezingatia misingi ya jezi inavyokuwa. So unaona jezi hii? Hii jezi ni ya Argentina. Hii ni jezi ya kombe la dunia. Haina mambo mengi. Unaona? Hii ni logo yao Argentina. Hii ni logo ya FIFA. Hii ni Adidas ambao ni wadhamini wao. Kwa hiyo utaona mambo machache tu, jezi unavaa popote pale una enjoy. Ndio kama jezi ya Simba kwa sasa. Jezi haina mambo mengi. Kuna Diadora, kuna Betway, kuna Mokola, alafu kuna Jayrutty. Yaani jezi haijachafuka kama zamani. Kwa hiyo amezingatia sana jezi ambazo hata mtu akivaa popote pale hana mawazo, hana doubt ya aina yoyote. Jezi nyekundu superb, quality hali ya juu sana. Jezi ya ugenini ni jezi nyeupe, pia nimependa kwa sababu imezingatia pia misingi, haijakiuka misingi na tamaduni za jezi za Simba. Simba jezi zao ni mbili. Away jezi ni nyeupe, lakini home kit au home jezi ni rangi nyekundu inajulikana. So kwenye ile nyeupe kuna imevutia sana, haina mambo mengi, jezi haipigi kelele, jezi ni nzito, jezi ni quality, jezi ni heavy. Jezi ya tatu, third kit ni ile ya blue ambayo mara zote imekuwa jezi pendwa sana, watu wengi wanatumia kwa sababu ni jezi ambayo ni neutral, unaweza ukavaa siku ya mechi ama sio siku ya mechi, ukavaa unavyotaka. Jezi nyingine kali sana original ambayo ukivaa mtu anajua kabisa kweli mtu kavaa jezi. So mpaka kufikia hapa Jayrutty, kudos kwake, salute kubwa sana kwake kwa sababu anafanya mambo makubwa na mambo kwa ushahidi. Simba miaka hivi karibuni walikuwa wanapitia changamoto, walikuwa wanapigwa sana bao na Yanga Afrika katika eneo la jezi. Yaani mnyama alikuwa anapitia mengi sana katika eneo la jezi. Yaani anatoa jezi ili mradi jezi, alafu Yanga Afrika anakuja pale anapindua. Kipindi kile Mwananchi msimu jana amemnyamazisha kabisa Mwananchi. Msimu huu Mwananchi ndo anajipanga kuja tena vizuri, lakini tayari mnyama ameshamuonyesha kwamba wewe ulikuwa unafanya hivi na amekamatwa pabaya. Yaani Jayrutty ametumia madhaifu ya Yanga na ameyaboresha, amefanyia kazi. Leo ninavyozungumza na wewe, jezi za Simba ni talk of the country, talk of the town, talk of the Africa, East African Central ndio jezi zinazozungumzwa kwa sasa. So ni jezi kali sana za kuvutia. Kudos, kudos. Na wamesema jezi ni 45,000. Hiyo ni reja reja, jumla ni 32,000 kwa wale ambao wanauza jezi. So kazi kwenu. Lakini kingine ambacho najaribu kuzungumza na watu hapa. Hivi nani ambaye huwa anavujisha jezi za Simba? Kesho sio saulika kwa bulldozer. Jana nimekesha pale mpaka saa 3 asubuhi, piga sana kazi. Kwa hiyo ukiona macho yangu kidogo sijalala bado vizuri, kazi tu zinanifanya niongee. Bana, tunajiuliza maswali na nakuulizeni wewe, nani ambaye huwa anavujisha jezi za Simba? Yaani jezi za Simba zimevuja muda sana. Yaani tayari huko mtaani kuna watu ambao walishaanza Kuzionyesha na nini. Mimi nilitumiwa muda mrefu sana kwenye DM yangu. Mshikaji mmoja na muhifadhi akaniambia bwana, jezi za Simba msimu huu zipo hivi, na anashangaa yeye mwenyewe zimefikaje mtaani. Yaani jezi zimefikaje mtaani? Jezi zimeanza kuuzwa kabla hata uzinduzi pale Kariakoo. Hii inatokana na nini? Wanamhujumu Jayrutty bila shaka. Kuna watu ambao wako kwa ajili ya kutoboa mtumbwi. Kuna watu wako kwa ajili ya wao kutaka kushusha biashara ya Jayrutty, kwamba Jayrutty anapiga pesa, Jayrutty anafanikiwa, Jayrutty ataenjoy sana, wanaona basi wana in the proper way. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba hiki chuma hiki kitatoboa, hiki chuma kitafika mbali. Watu wameanza kumharibia sasa. Ukuta jezi wakati yeye yuko kule, jezi bado hazijaingia mjini, tayari kuna watu wameshafahamu rangi, quality, washajua hadi design, michoro, kila kitu. Jamani, this not fair. Hii ni biashara, na hii ni biashara ambayo watu waliothubutu kufanya, mtu amethubutu kufanya kwa kukuza thamani ya club. Mfano mtu kama Jayrutty unapokuwa unamfanyia ubaya kama huu, unafyatua jezi, unaanza kuachia na kuvujisha, hii kwanza unamharibia kabisa biashara, kwa sababu fahamu ya kwamba ni yeye ameriski. Ameingia mkataba mkubwa, fedha nyingi sana ndani ya Simba Sports Club, ameshawapatia Iriza, bado ana mkataba wa kujenga uwanja na vitu kama hivyo kwenye kipengele cha mkataba wake. Kwa kama mnamhujumu, kama mnamhujumu hizo fedha ambazo mnazihitaji ama namna ambavyo mnahitaji atimize katika matakwa yake ya kimkataba, atafanyaje sasa kuhakikisha anatimiza yote hayo? Sasa kuna watu ambao wako nyuma kwa maksudi kabisa wanaendelea kumharibia, na mimi to me sioni kama ni sawa. Sio tu Jayrutty, hata kwa Yanga tabia hiyo ipo sana. Nakuta watu wana, kabla ya uzinduzi wa jezi tayari jezi ishavuja. Mimi nauliza maswali, hawa wanaovujisha jezi za Simba hawa wanatoka wapi? Hawa wanaovujisha jezi za Simba hawa wanatoka wapi? Na je, wanafanya kwa kujua ama kwa kutokujua? Na je, wanafanya kwa lengo la kumkomoa nani? Jayrutty ama kuikomoa Simba? Na je, wao kama wao faida ambazo wanazipata ni kwa njia halali ama ni njia ya udanganyifu? Mimi nafikiri Jayrutty ana uwezo, ana mkono mkubwa sana. Ana uwezo. Uzinduzi wa jezi hujafanyika, tayari unakuta jezi iko mtaani, watu tayari washaanza, na hata msimu uliopita, oh, sio zenyewe, sio zenyewe, baadaye ndio zile zile za mtaani zikaja zikazinduliwa. This time around jezi zimevuja muda mrefu, ndio zile zile zimekuja. Sasa unajiuliza maswali, nani ambaye anamzunguka Jayrutty pale? Nani ambaye anampiga chabo Jayrutty pale? Nani ambaye anamvizia Jayrutty? Nani ambaye anaiba na kupeleka nje? Kwa nini wasifuatiliwe watu wa namna hiyo? Kwa sababu mwisho wa siku wanaharibu biashara. Simba wameingia mkataba na Jayrutty, na Jayrutty kwenye vipengele vyake ameweka pale vitu vingi sana. Kuna uwanja, ujenzi wa uwanja, mchezaji mkubwa sijui atasajiliwa, sijui basi Jayrutty ameshawapatia Iriza, Jayrutty sijui anawapa wachezaji hadi magari na nini, anajitolea. Alafu kuna watu wanatoboa mtumbwi. To me, I think it is not fair. It is not fair.